Kuna mtu anataka kuniua. Nakaa kwa mashaka sana, natangulia hata koko kuingia ndani. Ina hali mbaya kweli. Mtu alinikopesha 550,000 mwezi wa 6, napeleka watoto shule kwa maana ya kumpa 600,000 endapo nikiuza kahawa. Na baada ya siku kama 3 akaniambia baada ya kunipa hela unipe kahawa. Nikasema ngoja nivune kwanza. Nilipomaliza kuvuna nikaona kumpa gunia 5 za kahawa bora niziuze nimpe hela yake 600,000 aliyoomba. Hiyo hela nikahesabia na mtoto yuko private, mimi nakuwa naenda chuo, nikawalipia watoto. Nikaenda kumwambia kumpa hiyo 600,000. Akakataa, akasema nilikuwa nataka kahawa. Kahawa akazizalisha zikaenda 1,200,000. Nilipoona hivyo, na mimi wakati huo sina hela, nikamuomba kwamba niende hata angalau kwa sababu na mashamba kule kijiji jirani Kanogo, nikauze baadhi ya kipande cha shamba nikulipe hela. Akakataa. Akawa ni mtu wa kunijia dakika kila dakika. Basi asubuhi naamka ndani nikamkuta amepaki pikipiki mlangoni hapo, amelala ameilalia. Nimetoka ndani napanga naenda shambani. Nikamsalimia akanyamaza, nikamwacha nikaenda shambani. Nilipofika shambani akanitumia SMS akasema mimi hapa sitoki, natoka na hela. Na mimi nikamwandikia message kwamba kwa mtindo huu wa kulipana katika njia hii utakuwa ni wa hatari. Naomba uende kwenye uongozi husika ili watupe namna ya kulipa. Najua kweli nadaiwa. Pamoja na kwamba hatuna maandishi, mimi ni mtu mzima, nina umri wa miaka 53, siwezi kukwepa deni. Pamoja na kwamba hatuna barua, nitakulipa tu. Nenda kwenye uongozi. Nikatoka shambani nikaja hapo nyumbani, nikanawa miguu mwanamke nikamwambia, nikaelekea kwa tarafa, nikamueleze namna ya tatizo lililopo. Kufika kwa tarafa nikakuta huyo jamaa ameshatoka. Tarafa huyu nikamueleza. Akasema kweli anakudai, nikasema yeye ananidai. Basi tarafa akasema kesho saa 3 uje pale. Nikaenda saa 3. Kufika saa 3 tukakutana na huyo jamaa. Nikamueleza, akamueleza tatizo jinsi anavyonidai. Na tarafa nikamkubalia kwamba kweli mimi ananidai. Deni letu akaliandika, tukapeana namna ya kulipa. Hapo umeshafika mwezi wa 9.
Deni shilingi ngapi?
Ilikuwa ni sasa alipandisha likafika 1,200,000.
Ah, lakini anakubali alikupa 500,000.
Hawezi kubali, tulishatoka hapa tumekubaliana kwamba mimi nitamlipa 1,200,000.
Milioni 1.
Nilipokuwa sokoni niko Kanogo huko, akanipigia simu akasema uko wapi? Nikasema niko Kanogo. Akasema una hela hapo mfukoni kama 50,000? Nikasema eh. Akaniambia kuna mwalimu fulani naomba umpe 50,000. Huyo mwalimu akaja nikampa 50,000. Deni tulilopeleka kwa mheshimiwa tarafa zilikuwa ni 1,200,000. Haya. Tarafa sasa akaingilia akasema sasa hizo hela mtalipanaje? Huyo anasema nataka hela. Na mimi kipindi hiki sina hela, nikamuomba bwana, mimi nina mashamba huko, hela nimezilipia watoto za kahawa, naomba unipe muda niende nikauze hata angalau shamba. Yeye mwenyewe akaamua akasema, na tarafa akaingilia kati akasema bwana, hii hela hebu mpeane muda. Tukapeana mwezi wa 12 mwishoni. Mwezi wa 12 mwishoni, lakini tukakubaliana endapo humu katikati nikipata hela nizipeleke, nitakapolemewa na tarafa ataona jinsi ya kufanya. Kipindi kile kilikuwa ni kilimo, tunaenda kulima kule. Nikachukua 300,000 nilizileta, nileta 200,000 kwanza, nikampa tarafa, akamwita akamkabidhi. Nikaleta 100,000 tena nikampa. Kipindi cha palilizi hapo sikuwa na hela zaidi, nikaleta 100,000. Zikawa zimebaki 900,000. Tukaenda kwenye huo msimu sasa. Sasa kufika kwenye msimu, maharage yakawa yamepigwa na mvua, yameleta hali nyingine mbaya ya kuonekana, yani alikuwa na shida mwaka huu maharage. Ndio nikaenda kwa tarafa nikamueleza bwana, mimi kwa
Sasa tatizo ni nini? Hebu tuende kwenye ufupi kidogo.
ufupi ni kwamba bado ananitafuta kunimaliza,
Yuko hapa.
nafikiri hayupo. Baada ya hapo sasa nieleze mheshimiwa mkuu wa wilaya ameshanigonga na pikipiki mara ya kwanza. Aliponigonga nikamwandikia, akanikosa kosa akanipiga upande mmoja. Nikamwandikia tarafa, bwana jamaa amenigonga. Alafu nikamwambia diwani, akasema kama hakuna watu hakuna ushahidi.
Yeye ni mkubwa kiasi gani mpaka anakunyanyasa nyanyasa hivyo?
Yaani huyo jamaa baba yake ameua mtu, ametoka magereza. Alinikuta njiani akaniambia baba ameua hana hela, sembuse mimi nina hela. Juzi juzi hapa amenipiga tena fimbo, akaita watu, watu wapo, akawaambia leo nammaliza.
Sasa
Aliposema nammaliza, Watu wakataka kunipigia simu, niko njiani natembea, akatokezea nyuma, niko na mtu tuko wawili kama hivi, alinipiga fimbo kubwa, alitaka kunipiga kichwa kunimaliza. Basi nikatoka hapo, watu wakanisindikiza, nikaenda kwa tarafa. Tarafa akasema nenda polisi. Basi nilipoenda kufika huko tarafa, nilitoka pale nimemweleza, nikafika polisi. Polisi wakasema lete gharama, nikalipa, nikapea PF3, nikaileta dispensary wakaijaza
Ngoja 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 hapo. Leta nini?
na
Gharama. Gharama za nini?
za kumfuata. Kwa nini?
Kwa hiyo sisi tunawalipa polisi wakafanya kazi zao.
Sijui
Tukalipa shilingi ngapi?
40,000.
OCS. Ni nini hiyo? Una majibu ya sasa?
Kituo cha Bukaliro.
Mkaliro sio hapa.
Ni tarafa hii ya Nyabionza, ya Nyakabanga, lakini ni kituo cha
Wewe hii kitu gani? Nyakaga. Mkaliro yuko wapi? Wake? Inawezekanaje mwananchi aende polisi alipie hela? Eh? Mnalipaga? Wangapi anasema wanalipa? Kazi ya serikali ndio kufuata mtuhumiwa. Hakuna mwananchi anayemfuata mtuhumiwa. Sisi ndio tunatakiwa kumfuata nani? Mtuhumiwa. Sasa kutengeneza mazingira ya namna hiyo ni mazingira ya rushwa. Kwa hiyo kaambia toa 40,000 badala ya kulipa deni unaenda kutoa 40,000.
nikatoa 40,000 mpaka kufikia sasa hivi ilikuwa ni tarehe 24 na leo bado hajakamata, na mimi ndani naingia.
Na mhalifu hajakamata. Na 40 hauna. Hiyo ni rushwa. Serikali haijashindwa kutafuta wahalifu. Kama ofisi ya kituo cha polisi mahali iliko haina gharama za kumfuata mhalifu, kwanza sheria inatutaka tumpe wito mwananchi aliyelalamikiwa kituo cha polisi aje kwa hiari yake. Asipokuja kwa hiari yake, polisi sasa tutatumia nguvu kumtafuta. Na gharama hizo, kama kituo cha polisi hakina mamlaka, hakina gharama, inabidi wawasiliane na OCD. Marufuku mwananchi kutozwa fedha kituo cha polisi kwa kigezo eti cha kutafuta mhalifu, na ni fedha ambazo hazina muhuri. Sasa mwananchi atakujaje polisi kama anakuja na anaambiwa kwamba utoe hela za kumtafuta mhalifu? Hawezi kuja, kwa sababu kama hana hela ya kumtafuta mhalifu basi hawezi kuja polisi. Sasa haya minong'ono yapo kila mahali na imeashiria makofi, maana yake ni kweli ni jambo lililopo. Na naomba katibu tarafa na viongozi wengine katika ngazi hii, ninyi ni wawakilishi wa serikali, simamieni taasisi za serikali zinazofanya kazi, wafanye kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu na kanuni zilizopo. Na bahati nzuri wa maafisa wa TAKUKURU wako hapa, watasoma namba zao baadaye. Namba ile 100 113 ni namba ya bure. Ukidaiwa hela katika ofisi yoyote ya serikali ya umma, hela yoyote, upige namba hiyo tukusaidie. Serikali ina hela zinaitwa za moto. Kwa hiyo wewe kama unataka hiyo 40,000, sisi tutakupa 40,000, alafu tutaweka mtaratibu wa kuzipana hizo 40,000. Kwa hiyo wewe usibishane naye, mwambie sawa, nimekusikia, naomba nikatafute nini? Hela. Mwambie mwenzako, mwambie sina shida, ngoja nikatafute hela. Mgeukie mwenzako, mwambie ukienda polisi wakikudai, mwambie ngoja nikatafute nini? Ukishatoka wewe piga zile namba, wao watakupa hela ya kupeleka polisi. Lazima tupambane na rushwa kwa dhati. Ofisi zote za serikali, hata ya mtendaji wa kijiji, huduma ni bure. Nasikia hata ukienda kuomba muhuri ya kwenda kuomba mkopo, mtendaji naye anakudai hela. Ukienda kuomba barua ya kwenda kumdhamini mtu, mtendaji naye anakuomba hela. Hata wenye viti ambao mmewapigia kura. Sheria ya ofisi za serikali zote huduma ni bure. Sawa sawa. Ukienda kwenye ofisi yoyote ya serikali ukidaiwa fedha, nipigie mie simu au katibu tawala wangu au mkurugenzi.
Marufuku wananchi kudaiwa fedha kinjaa kienyeji kwenye ofisi za serikali. Fedha za serikali zote zinapaswa kuamuliwa na mkutano mkuu wa hadhara kwamba tunahitaji hela kwa ajili ya shughuli moja, mbili, tatu. Na fedha zozote kwenye ofisi za serikali lazima upewe risiti. Kama fedha hazina risiti, usitoe hela yako hapo, unaibiwa. Mwambie mwenzako hapo unaibiwa.